Swala la ukame wa kutupia mipira kwenye nyavu ndani ya wanajangwani kwa maana wananchi Yanga, uongozi wa Yanga umechukua hatua kubwa sana na kuona ni kitu muhimu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia kuwa na uhakika wa kufunga magoli mengi ndani ya ligi, na hicho kitu kimewafanya sasa waende Afrika ya Kusini. Mtakuwa mnakumbuka msimu uliopita yule ambaye alikuwa miongoni mwa watu ambao alikuwa na magoli mengi kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana CAF Confederation Cup, hapo namzungumzia Ranga Chivaviro. Sasa Yanga wamemfuata huko huko Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuingia kuisaidia timu hiyo kwa ajili ya kupachika magoli. Nakumbuka alikuwa anaitumikia timu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Msimu huu bado hata haujaisha vizuri, lakini Kaizer Chiefs kutokana na kwamba yuko pale na bado hapati nafasi ya kutosha, basi kwa upande wa Kaizer Chiefs wao wameamua kumtoa kwa mkopo Ranga Chivaviro ili aweze kwenda kuimprove vitu vingine katika timu zingine. Sasa Yanga kwa sababu walikuwa wameenda kumwomba ili aweze kuitumikia timu hiyo kwa mkopo, kutokana na ukame uliopo ndani ya Yanga walilazimika kwenda kushawishi sasa ili Ranga Chivaviro aweze kujiunga na wana Jangwani. Na sasa hivi ninavyozungumza, Ranga Chivaviro dirisha dogo la usajili anajiunga na wananchi kwenda kusaidiana na wale ambao wapo hapa. Namzungumzia Clement Mzize, namzungumzia Kennedy Msonda, lakini Afidhi Konkoni ambaye ameshindwa kukriki na kuonesha uwezo wake ambao wengi walitegemea pengine angekuwa ni mbadala wa Mayele, lakini hakuna chochote ambacho kimeonekana kwa mchezaji huyo ambaye alisajiliwa kwa lengo kubwa sana la kuziba nafasi hiyo, lakini hakuna kilichoonekana kwa maana Afidhi Konkoni. Kwa hiyo Yanga wameona sasa isiwe shida, twende tukamfuate yule ambaye kwenye mbio za kupachika magoli alikuwa anakimbizana na Fiston Kalala Mayele. Hapa namzungumzia Ranga Chivaviro. Sasa kwa dakika hii ninavyozungumza, Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wa Yanga kwa ujumla tayari taarifa zinazosemekana kwamba waishamalizana naye kwa maana ya kuja kutumika ndani ya Tanzania kwenye ligi ya Tanzania ndani ya klabu ya wananchi kwa njia ya mkopo wa mwaka mmoja. Sasa kama kutakuwa na mabadiliko mengine, basi makubaliano ni kwamba inawezekana wakauziana moja kwa moja na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Kwa taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Ranga Chivaviro inawezekana akawa ni mwananchi sasa mara baada ya Yanga kumsaka kwa muda mrefu msimu uliopita, chup chup atue ndani ya viunga vya Jangwani kwa wananchi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu dau ambalo walimpandia kwa maana Kaizer Chiefs kumpandia Ranga Chivaviro, utakuwa unafahamu pesa ambayo inatoka huko Afrika Kusini, usajili kule ni pesa kubwa sana ukilinganisha na huku. Kwa hiyo unaposajiliwa timu kama hizo kama Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Super Sports, unaposajiliwa kama kwa maana timu zenye daraja la juu kidogo, pesa yake ni ndefu sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kujiunga na wananchi wakati kuna mpunga mrefu sana Afrika Kusini. Lakini pia tabia za wachezaji wengi wa Afrika Kusini wanapocheza kwenye ardhi ya nyumbani wanakuwa na furaha sana kuliko kwenda kucheza nje ya Afrika Kusini. Kwa Ranga Chivaviro alikuwa na nafasi kubwa ya kubakia Afrika Kusini kuitumikia timu ya Kaizer Chiefs ambayo ilimsajili, lakini mpaka dakika hii wameamua kumtoa ni kwa sababu alikuwa apate nafasi ya mara kwa mara ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo ili akaweze kujitafuta vizuri, lazima aende kutafuta sehemu ambapo pataenda kumpa uzoefu zaidi. Lakini Ranga Chivaviro, kitu ambacho kimemvutia zaidi ni kuhusiana na Yanga ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, kwa maana akiwa kwenye group stage. Sasa ameona kabisa kwamba ataenda kuonyesha makali yake huko, kwa sababu ni rahisi sana kuonekana, rahisi sana kupewa nafasi kwa Yanga, kwa sababu wachezaji wake ambao wako ndani ya Yanga Hawajakliki kwa maana hawajaonyesha uwezo wa kile ambacho Yanga alikuwa anakitamani. Kumbuka mpaka dakika za mwisho walikuwa wanakimbizana Mayele kwenye ufungaji, wakati Ranga Chivaviro akitumikia timu ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, Mayele akitumikia Yanga, walikuwa wanakimbizana mpaka dakika ya mwisho goli 6-6, mpaka Mayele aingia fainali akaenda kwa goli 7. Kwa hiyo mpaka dakika hii ninavyozungumza, ukikumbuka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, utakuwa unafahamu kuhusiana na kile ambacho Ranga Chivaviro alikifanya, lakini zile mbio za kukimbiza na Mayele, wanasema ukijisifu na mbio basi anayekukimbiza pia mpongeze. Kwa hiyo hata Mayele kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, lakini lazima atakuwa anakumbuka kuhusiana na Ranga Chivaviro. Sasa kwa Yanga wakiwa wamemkosa Fiston Kalala Mayele ambaye akajiunga na Pyramids, changamoto kubwa inakuwa ni kumpata mchezaji ambaye anaweza kukupa magoli na kuwa na uwezo mkubwa wa kuscore. Kijana Clement Mzize ambaye wakati kama yeye yupo alikuwa anakaa benchi, lakini pia mtu kama Kennedy Musonda wakati Mayele yupo alikuwa anakaa benchi. Mara baada ya kuondoka kwa Mayele, wao wakipewa nafasi ya kufanya vizuri wameshindwa kuonyesha uwezo mkubwa wa kutupia magoli ya kutosha kwenye nyavu. Kwa hiyo Yanga ameona sasa siwe shida, tumtafute mwamba ambaye alikuwa anakimbizana na Mayele. Ni jamaa ambaye ana mwili wa kutosha, ni mwamba ambaye analijua goli vizuri, ni jamaa ambaye anaweza akalala katikati ya mabeki, kwa maana zile nguvu na akili ya kumiliki mpira. Inawezekana pia ukasaidia Yanga kuwa na idadi kubwa ya magoli katika msimu huu, wakati Kaizer Chiefs akimtoa kwa mkopo, na Yanga nao watakuwa wanamtumia vizuri kwa maana kwenye mashindano ya kimataifa ili kuweza kuwini zile bato za timu ngumu kama ambavyo tumeona Yanga alikuwa anacheza na National Ahli, lakini kwamba na ugumu sana wa kupenya zile ngome. Na sasa ukimkuta mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye nafasi, ambaye tachi moja ya pili ya tatu akukosi, mtu kama Ranga Chivaviro, basi inawezekana ikawa sehemu nzuri kwa wananchi kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Ranga Chivaviro mpaka dakika hii tetesi ambazo zinazungumzwa ni kwamba anatua ndani ya wananchi Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Nakumbuka dirisha dogo la usajili tarehe 15 litakuwa linafunguliwa rasmi, lakini sio ilifunguliwa rasmi tarehe 15 ndo anze kuhangaika. Wakati huu unaanza kuangalia itakapokuwa imefunguliwa nitakuwa tayari nimemuongeza nani, kwa sababu pia Yanga ina michezo mingine ambayo inatakiwa sasa wachezaji watakaotoka kwenye dirisha dogo waingie moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kwenye ligi, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa, ili Yanga akafanya vizuri. Sasa mpaka dakika hii ni kwamba uongozi wa Yanga kwa tetesi na taarifa ambazo tuko nazo wameenda kumuibua Ranga Chivaviro, moja kati ya mastreka hatari sana kwa bara hili la Afrika. Wakitokea pale Afrika Kusini wametikisa sana kwenye CAF Confederation Cup. Bato ya Mayele na yeye ilikuwa ni waziwazi kwamba kama wangeendelea pengine nafasi ingekuwa finyu pia kwa Mayele, au bato ingeendelea kuwa ngumu mpaka dakika za mwisho, lakini kwa sababu wao wakatolewa kwenye hatua za nusu fainali kwa Yanga, sasa Mayele akapata nafasi ya kusonga mbele kwa kupata goli lingine ambalo limwezesha sasa kuwa top scorer kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Lakini kiujumla ni kwamba Yanga kumpata Ranga Chivaviro kama itakuwa imekaa sawasawa hii, kwa sababu hizi ni tetesi ambazo tumezitoa, lakini kama itakuwa imekaa sawasawa, kwa maana Yanga watakuwa wako full nondo kuanzia kwenye goalkeeping, defender, pande zote mbili, kulia kushoto, kati, Watu wamekaa sawasawa, viungo wa kutosha, utakuwa na ushambuliaji wenye nguvu. Kwa hiyo Yanga watakuwa na nguvu sana kwenye upambanaji wa michezo ya kimataifa, kwa maana kwenye ligi ya mabingwa wanaweza kawa kaenda kufanya vizuri sana, kwa sababu watakuwa tayari na mtu ambaye ana uwezo wa kutupia magoli kwa wingi sana, Ranga Chivaviro. Utakuwa unafahamu kuna kipindi Engineer Hersi Said alishawahi kuzungumza akiwa kwenye kipindi huko Afrika Kusini, akiongea na mtangazaji mmoja huko Afrika Kusini, alishawahi kusema kwamba wanamtaka striker mwenye wa hali ya juu Afrika Kusini, lakini watu ambao walikuwa wanafahamu alikuwa anazungumziwa Ranga Chivaviro, lakini bahati mbaya hakuweza kujiunga na wananchi. Sasa Yanga kwa kuona kwamba yale maneno yasikaonekana kama yamepita hivi hivi bila msaada wote, bila kuwa na msimamo, bila kutoa nini kilichowashinda, wakaona sio mbaya, wakaenda kumchukua Skudu Makudubela ambaye naye hajaonyesha cheche zozote ndani ya wanajangwani. Kwa hiyo kwenda kumchukua Ranga Chivaviro ni kwamba target ile ambayo wanayanga walikuwa wameitarajia, na hata kinywa ambacho kilikuwa kinazungumzwa cha Engineer Hersi Said wakati anakizungumzwa na Robert mtangazaji wa Afrika Kusini, watu walijua kabisa kinachozungumzwa hapa kinazungumzwa ni kuhusiana na mtu wa kariba ya Ranga Chivaviro, lakini alivyoshindwa kujiunga watu wakaona Skudu Makudubela huyu hapa, wakaona sio mbaya, tuone upepo wako utakuwaje, lakini hakuweza kufanya kitu chochote ambacho ni cha kutisha mpaka dakika hii. Lakini watu wanajua kwamba aliyekuwa analengwa pale kulikuwa na wachezaji kama wawili hapo, lakini mmoja wapo alikuwa ni Ranga Chivaviro ambaye kwenye dirisha dogo la usajili hili hapa ambalo itaanza tarehe 15, Yanga tetesi zinaonyesha kabisa Yanga tayari wameshamnasa na anaweza kujiunga na timu hiyo wakati wowote kwenda kuitumikia timu ya wananchi Jangwani. Na hapo kwenye picha utaweza kuwa unamuona Engineer Hersi Said, utaweza kumuona Garibu ambaye ni mfadhili wa Yanga kwa sasa, lakini utaanza kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo mara baada ya Yanga kuwa katika mikono ya Engineer Hersi Said, lakini pia udhamini au ufadhili wa GSM, jinsi ambavyo amekuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wazuri, mikataba mikubwa amekuwa wakisajili na wakiingia makubaliano na makampuni makubwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukasema kwamba sasa tunaona Yanga ikienda sasa kufanya kitu kizuri kwa maana ya kusajili mchezaji ambaye ataenda kuleta ile quality ya wachezaji, balance ile quality ya wachezaji wote wa ndani, mtupiaji sana wa magoli. Lakini kwa chochote kile kinawezekana ikatokea, kwa sababu wachezaji inawezekana akaja na askliki mapema, kitu ambacho kinaweza kumtoa pia kwenye njia, lakini kama atakliki mapema basi itakuwa ni jambo ambalo Yanga itaenda kusaidiwa sana na mchezaji huyu Ranga Chivaviro. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kuziba gepu ambalo liliachwa wazi na Fiston Kalala Mayele ambaye anaenda kujiunga na Pyramids. Kwa hiyo Yanga kama ambavyo tetesi nasema, Ranga Chivaviro amekuwa ni mwananchi kwa mkopo kutoka Kaizer Chiefs, ambapo katumika ndani ya muda mchache tu, lakini kwa sababu ya kukosa nafasi ya uhakika inawezekana kajiunga na wananchi. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini kama watakuwa wamempata kabisa huyu mwamba Ranga Chivaviro, basi Yanga inaenda kusumbua sana kwenye mashindano ya kimataifa. Na kama usajili utaenda haraka na dirisha dogo likipata ufunguzi na michezo ambayo imebakia huko mbele kadhaa, akiwa tayari huko ndani ya wananchi, inawezekana ule ugonjwa wa kutokufunga kwa maforward. Mara nyingi watu ambao wanafunga ni viungo ndani ya Yanga, lakini wale washambuliaji wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na ukame wa muda mrefu. Kwa hiyo kuwapo na mshambuliaji, hata viungo wanakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi kwa kutengeneza njia sana za wachezaji wa aina hiyo kupata magoli ambayo yatasaidia sasa Yanga kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naona Yanga kwenda kumchukua mchezaji kama Ranga Chivaviro ambaye alikuwa anachezea Marumo Gallants kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, ambaye alifanya vizuri Bato na Mayele. Kumsajili mchezaji huyo kunaenda kuifanya Yanga sasa kuwa miongoni mwa timu ambazo zitakuwa tishio sana. Tumeona michezo ambayo Yanga imecheza na baadhi ya timu ikiwepo National Al Ahly. Kulikuwa na mashambulizi mengi, lakini kulikuwa kunakosekana mchezaji wa mwisho ambaye anaweza akatafuta nafasi ambazo zinaachwa na mabeki wa timu kubwa kama National Al Ahly, lakini kulikuwa kunakosekana hicho kitu. Kwa hiyo tunamuona Ranga Chivaviro kama atajiunga na wananchi, basi inawezekana akaenda kufanya kitu kikubwa sana. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia Value Sports kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini umeendelea kuwa sehemu ya kucomment na kulike. Asante sana na umekuwa familia kabisa. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe kabisa chaneli hii na kuwa sehemu ya familia hii. Mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa Lugano wa Israel. Asante sana kwa kuwa nasi na endelea kuwa nasi wakati wote. Chao.